Jamaa yangu, ukome tena ukome, usijione kuneka haya matambara hapa ukajiona we kushakuwa gwiji. Hujafikia level zetu sie. Na mie ndo mwenyekiti katika kijiji hichi. Tena ukome jamaa yangu, ikiwa taendelea kuwasaidia hao, taendelea kuwasaidia hawa, nitakunywa supu fyu.
Mamu. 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 We mamu. Mamu. Tume. Hodi. Mwenyekiti.
Yeah.
Hodi.
Karibu.
Mwenyekiti. Mamu kaanguka.
Mamu gani?
Mamu ndugu yake Haji.
Ndugu yake Haji.
Yule jirani yetu pale, he mamu.
Sio mamu hapo. Jirani yenu yupi?
Yule mamu mjamzito kaanguka pale. Twenzetu alikuwa anatoka kisimani kaanguka kwao.
Haya basi wewe nenda zako. Mimi naja.
Twende, nimemwacha na hali mbaya mwenyekiti.
Mbona unkaidi hivi? Wewe nenda zako, mimi naja.
Mwenyekiti ana hali mbaya, twenzetu.
Asubiri nikachukue nguo yangu.
Ah.
Atwenze.
Huyu mbona kama
Hebu mbishani kwanza hebu.
mwenyekiti huyu mbona kama simuelewelewi.
Huyu kashakufa humuelewi vipi wewe? Na kashakufa huyu. Na katika taratibu zetu za hichi kijiji, mtu akishakufa huyo wa kuzikwa.
Mwenyekiti, hili halipo sawa kabisa. Hapa inabidi tumwambie kaka yake. Hatuwezi tukamzika bila kaka yake.
Sasa kuna maana gani mie kuja ukanita nyumbani kwangu kama huyu kashakufa na kakake hayupo? Mimi ni nani?
Wewe sawa mwenyekiti, lakini sisi tumekuja kukupa taarifa utoe maamuzi ya hili. Lakini kwenye hili halipo sawa. Ngoja nimpigie simu kaka yake.
Maamuzi mimi nishatoa huyu wa kuzikwa, na kama hamutaki menda zangu, shughulikiani mambo yenu.
Ngoja tu.
Mwenyekiti,
Ah, mwenyekiti vipi wewe?
sasa mzigo utaupeleka wapi ndugu yangu?
Ah. Upelekeni huko huko ulikofia huko.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti vipi wewe, usinicheze leo.
Jamani, hapa hakuna msiba, hakuna maziko. Nakuombeni nyote mrudi nyumbani.
Sasa kaka, kuna maziko vipi?
Nimekuambieni nyote mrudi nyumbani, hapa hakuna msiba, hakuna maziko. Nyewe nendeni nyumbani. Jamani, nendeni nyumbani.
Sasa hakuna maziko kivipi na wakati ndani kuna ndugu yako kule kaka?
Tamka kitako kwanza. Arafa, mimi hichi kijiji nakifahamu. Tena nakifahamu vizuri sana. Hichi si kifo cha kawaida. Sawa. Nimewaambia wana kijiji hapa waondoke kwa sababu bado nafsi yangu haijakubali kwamba kweli mdogo wangu kafa. Na nitahakikisha ile jambo naliendea mbio mpaka nilijue mwisho wake ni nini. Siwezi kumwacha mdogo wangu hivi hivi hali ya kuwa najua kwamba kuna jambo limetendeka. Lazima nifuatilie mpaka nipate mwisho wake.
Ah, sawa. Kwa vile wewe ni kaka wewe marehemu humo ndani, mimi sina usemi. Cha msingi acha tumie ni wahi, ila itakavyokuwa tutajulishana.
Basi sawa, wewe karibu.
Haya.
Haya. Mwenyekiti, najua mdogo wangu hajafa. Na mimi nakifahamu hichi kijiji vizuri tu. Kwa hiyo nimekuja hapa ili unisaidie. Yaani vyovyote vile ambavyo unafahamu wewe, unajua wewe. Naomba msaada wako ili mdogo wangu niweze kumpata.
Msaada gani wewe utakao? Jamaa yangu wewe ukaidi tu ndo unauhusudu. Wewe ukaidi tu ndo unauhusudu. Ndugu yako kashakufa. Mtu kashakufa wachanzoga tu mule ukae.
Baada ya kuruhusu watu wakazika. Amba ndugu yangu,
Sikiliza mwenyekiti, mimi nafahamu kila kitu kwamba mdogo wangu bado ni mzima, lakini ikiwa kama wewe umeshindwa kunisaidia, basi nitahakikisha nampambania mdogo wangu kwa hali yoyote, alimradi nihakikishe nimempata. Na pindipo nikaja nikabaini kwamba kuna yoyote kaingiza mkono wake katika hili, kashiriki, basi hakikishe nitakula naye sahani moja.
Utakula naye kipofu ndio utakaye kula naye? Utakula naye nani wewe? We mtoto wa juzi tu ataka kuja tambia watu wazima na wazaliwa hapa setu kuona. Adabu gani hizo? Eka heshima kwa wenyekiti kama sie. Sie ndo wazee wa katika hichi kijiji. Na kijiji kipo kwangu mie hapa, hakipo kwa mtu mwingine.
Sawa? Hiyo ndio taarifa ambayo nimekuletea. Kwa kama wewe umeshindwa kunisaidia, mimi nitajitahidi, nitahakikisha kwamba napambania kwa hali na mali kwa ajili ya kumrejesha mdogo wangu. Mimi naenda zangu.
Kitu gani kabisa cha kunishangaza mie? Ah. Watu wengine bwana watia wenzao haka tu.
Umenipata bibi, umenipata. Umenipata bibi, umenipata. Waniozesha bibi vikongwe na vijariba nitaka. Umenitaka.
Hodi mtaalamu.
Karibu, pita.
Mtaalamu, mimi nimekuja.
Eleza shida yako.
Mtaalamu, nimefiwa na mdogo wangu. Na katika kitu ambacho hakiingii kwenye akili yangu ni hichi kimoja. Kwa jinsi ninavyokijua kijiji changu, nahisi kuna mtu anachezea familia yangu. Na hichi kitu sitaki kukubali. Na ndio ikanifanya moja kwa moja nifike hapa kwako.
Ni kweli. Ni kweli. Mdogo wako hajafa. Mdogo wako ni mzima. Na yuko katika ufalme wa giza.
Naweza kumpata?
Unaweza ukampata. Unaweza ukampata, lakini kuna vitu viwili navihitaji.
Vitu gani?
Nataka nywele yake moja, nataka na kucha yake. Ukiniletea hivyo utampata mdogo wako.
Sawa, kwa vile mimi namtaka mdogo wangu, basi nitatimiza masharti ambayo umeniagiza. Hata ukiniambia leo niviwasilishe, basi naweza kufanya hivyo.
Basi fanya hivyo.
Basi sawa, mimi naenda, acha nikakamilisha ya mambo.
Sawa, nenda. Umenipata bibi, umenipata. Umenipata bibi, umenipata. Waniozesha wazee, watoto wanitaka.
Jamaa yangu, ukome tena, ukome. Usijione kuneka haya matambara hapa ukajiona we kushakuwa gwiji. Hujafikia level zetu sie. Na mie ndo mwenyekiti katika kijiji hichi. Tena ukome jamaa yangu. Ikiwa taendelea kuwasaidia hao, taendelea kuwasaidia hawa, nitakunywa supu fyu. Wala sikutizami. We hujafikia level zetu sie. Level zetu sie, sawa hujafikia. Na bado mtoto mdogo sana we. Sawa na kidege tu. Huwezi kufananisha na mwewe.
Shanisikia jamaa yangu eh? Ukome. Nikija hapa siku nyingine ujue nijachukua maisha hayo tu. Na hii miguu ambayo unatembelea hii nitaikata yote nikuweke mlemavu. Sawa eh?
Hivi Haji, leo ni siku ya tatu na maiti unalala nayo ndani. Huoni kama unamtesa huyo ndugu yako?
Arafa.
Naam.
Yaani usione hivi nimekaa kimya. Yaani hili jambo mimi nalifuatilia mwanzo mwisho. Yaani silali, na nikilala usingizi pia haupandi. Yaani asubuhi, mchana, usiku. Mimi niko katika kulipigia mbio hili jambo. Na kwa uwezo wa Mungu si muda mrefu basi utapata majibu. Si muda mrefu nategemea mdogo wangu Mariam basi atarudi katika hali yake ya kawaida.
Inshallah ndo tunavyoomba, sisi tunataka arudi tuwe naye, lakini mimi naona kama unamtesa.
Wewe nakwambia tena mdogo wangu usiwe na wasiwasi katika hili. Mimi nipo kwa uwezo wa Mungu hapaharibiki kitu. Na kwa uwezo wa Mungu muda mfupi tutapata majibu.
Sawa, mimi nimeona kimya siku ya tatu nikasema ngoja nipite nije nisikilize vipi.
Wala usiwe na wasiwasi. Kwa vile nilikuahidi kwamba chochote kitakachotokea nitakutafuta, basi hapaharibiki kitu kwa uwezo wa Mungu.
Basi haya inshallah.
Haya. Mtaalamu, nimeleta ule mzigo ulioniagiza.
Sitaki. Mimi sina msaada na wewe. Maana nimeambiwa nisiingilie mambo ya watu. Kwa sababu mimi ni mdogo na sina uwezo.
Tafadhali mtaalamu, naomba nisaidie. Kwa sababu sasa hivi wewe ndo ninayekuangalia. Naomba msaidie mdogo wangu. Mdogo wangu bado mdogo sana, tena mdogo. Na ukiangalia ni mjamzito, na hii ndio mimba yake ya mwanzo kabisa. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Halafu ufanye kama ile jambo ndo limekutokezea, halafu unamfuata mtu anakukatalia kwa ajili ya kukusaidia. Hebu naomba nisaidie mtaalamu. Tafadhali nakuomba.
Leta vitu niliokuagiza. Ewa kurungwa. Ewa kurungwa. Ewa kurungwa. Namuita tuje tumsaidie huyu mlimwengu. Ana matatizo. Wa daraja bovu, wa Mwembe Makumbi, wa Kiswa Panza, wa Micheweni, wa Mazwa Ng'ombe, wa Simbawanga, wa Mtoni kwa Biti Haji. Nyote namuomba muje hapa tumsaidie mlimwengu. We nenda. Na ukifika utapewa taarifa ya msiba. Tena wa mtu wako wa karibu kabisa. Wewe ukiambiwa usimjibize mtu wowote wala usende msibani. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Nenda.
Haya, asante.
Nenda.
Haji.
Naam.
Yule jirani yako Arafa amefariki. Na hivi ninavyokuambia maziko saa 7. He, basi hata kunijibu. Haya.
Kilele cha mnazi katika tiki na makoroma.
Kilele cha mnazi katika kina makoroma.
Wekatika, wekatika, wekatika.
Kina makoroma. Makoroma. Kina makoroma.
Sasa nakutuma. Sasa nakutuma. Uende kwenye ufalme wa Kisa. Na utakapofika huko itakuwa ni usiku. Hata kutoa tu 100. Wewe chukua mdogo wako tu urudi. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Sawa?
Sawa.
Nyosha mikono. Jipake kwenye uso.
Chutama. Umekosea masharti. Umekosea masharti. Nimekwambia uchukue mmoja tu, lakini umekuja na wawili. Umekosea masharti na mizimu imekasirika.
Ni kweli mtaalamu, uliniambia nije na mdogo wangu tu, lakini sikuweza kumwacha Arafa kwa sababu nafahamu chanzo cha matatizo yote haya ni kwa sababu ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo sikuweza kumwacha. Kwa hiyo naomba uniwie radhi kwa hilo.
Sawa. Nitakupa dawa na atakapokuja mbaya wako tu na utamjua. Na utamrushia dawa na ataangamia. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Sawa?
Sawa.
Mkuu,
Naam.
kuna watumwa wawili jana usiku umepotea, na tena sikulala. Yaani wamepotea kimazingira ya kutatanisha sana, yaani mpaka alfajiri mimi bado niko macho.
Jamaa yangu, huo ni uzembe. Watapoteaje watumwa? Juhudi yote niliyoifanya mimi ina maana si kitu? Na kuuliza, ina maana juhudi yote niliyoifanya mimi si kitu? Au hata kankutafune na weye nkuunganishe
Mkuu, mpaka mimi nilenyewa tena.
mpaka weye ha? Maana mimi nafanya juhudi ya kuwachukua wale watu tukaweka watumwa mule, ifike muda sisi tupate matarajio yetu tuyatakayo. Lakini mpaka saa hizi wanaambia kama washapotea. Si uzembe huo? Ila mimi najua hakuna mtu mwingine isipokuwa ni Haji tu huyu. Maana alisema yeye atahakikisha vyovyote mbele yangu mie. Maneno hayo asema, nitahakikisha vyovyote itakavyowezekana. Ndugu yangu narudisha nyumbani. Na aloshiriki katika hili nitakula naye sahani moja. Ina maana kashanifanya mengi kipofu? Aweza kushindana na mie?
Hakuwa
Mie ndio gwiji katika kijiji hichi vo. Mie ndio gwiji katika kijiji hichi. Hakuna yoyote atakayeshindana na mie. Na ikiwa ajifanya nkali, mwachie mie, nitamuunganisha yeye pamoja na hao nduguze, nitawachukua nitaleta tena hapa.
Sawa
Baadaye wote tunafanya tunawanywa supu.
sawa sawa sawa.
Hiyo kazi niachia mie.
Sawa mkuu.
Mie ndo mwenye kuiweza.
Sawa mkuu, nimekusikia.
Kwenda zako. Na maana watu wengine kazi nilioifanya iwe ya bure tu. Kwangu mimi haiwezekani.
Mariam mdogo wangu, kwanza nikwambie pole sana kwa matatizo.
Kaka, mimi nashukuru. Hata hivyo, unajua wewe ndio umetupigania sana. Yaani sio hata ingekuwaje mpaka leo.
Huu ndo ulimwengu mdogo wangu. Yaani kila balaa, kila matatizo basi atakukuta kwa bado upo ulimwenguni.
Jamaa yangu ajifanya mwamba kweli kweli weye. Nani alokuambia unichukulie mzigo wangu? Wajua mimi nilivyopata huu? Naopata kwa shida na tabu. Leo wewe hujachukua kiubwete tu? Ama subiri nikuoneshe.